Mojawapo ni mmea, ni dawa ya kunywa, anakunywa nusu kikombe tu. Yule baba ambaye anasinzia sinzia atasimama kweli kweli katika safari yake. Na hii anapaka tu. Yule baba ambaye anaenda safari kwa haraka atachelewa sana safari yake, lisaa zima bado hajasafiri, yuko barabarani. Lakini pia dawa hii ni hadija, ni zawadi, ndio baba lao. Dawa hii imechanganywa miti 13 kwa ajili ya kina baba. Sasa dawa hii baba itakiwa anafungua kama hivi. Dawa tamu kweli kweli na mambo yake mazuri, maziwa ya ngamia ndani yake, sijui pilipili manga, sijui kitu gani, kama kiungo fulani hivi, ni tiba lishe, virutubisho, lakini nzuri. Sasa baba itakiwa anakoroga kidogo hivi, afu anachota dawa yake kama hivi. So unajua asali pawa yake inakuaga dawa yote inapandishwa juu. Anachota kama hivi baba. Hata ukimpa mtoto anajilamba, lakini tamu kweli kweli. Bismillahirrahmanirrahim. Hapa unatibu vitu mwilini. Ukiwa unakula vitu kama hivi, sharti wake wanne uwe nao. Sawa eh? Lishe inasababisha. Ndio maana unaambiwa mtu akiwa na uwezo ndo aoe wake zaidi ya mmoja, kwa sababu mabwana, ukiwa na mke pia itakiwa upate lishe sawa sawa. Wale ambao Allah amewabarikia kipato cha riziki na wanamke zaidi ya mmoja, basi asubuhi utamkuta anapiga jagi lake la maziwa ya ngamia, anakula na nyama ya mbuzi, anakula tende kidogo, anakula supu kidogo. Sasa we ndugu yangu, kula kwenyewe mtihani, kete moja, uwe na wake wawili watatu, nkutafuta lawama, ni kutafuta lawama. Sasa kuna baadhi ya vyakula vinaruhusu, lakini kima cha chini, hii ni dawa kwa mtu yoyote amekosa uzazi baba, kwa mtu yoyote ana tezi dume baba, kwa mtu yoyote ambaye hafurahii tendo la ndoa, itakiwa anachota dawa kama hii anakula.